Hujambo, let's talk about sex after birth. Yeah? Sex after kujifungua. Okay, kuna sometimes unapata natengeneza video nasema mwanaume anapenda nunu tight, alafu unapata mwingine ana comment, which is very okay, sababu inanipatia uwezo wa kutengeneza another video ama another content. A lady comes and says, sisi tumejifungua, niko na watoto wanne, nunu haiwezi baki kukua vile ilikuwa mbeleni, which is true. Ni vile niliwaambia mbeleni, mwanamke ambaye amejifungua nunu yake ni tamu kushinda yule ambaye hajajifungua. Si ati ni jokes, ila ni ukweli. Shida ni wewe ambaye umejifungua mtoto mmoja, watoto wawili, umeshindwa kujitunza, kujiweka, kurudisha nunu yako ikuwe tight vile ilikuwa mbeleni. Na kuna mwanamke ako mahali amejifungua watoto 10, lakini ukiingia kwa ile nunu unapata hata kidole kimoja akiingia, ama kuni unapata inaingia, unapata imekupana, imeshika kitu mbaya sana. Na wewe watoto wako wawili, mtoto wako mmoja, unawaambia watu hapa ati umejifungua, so nunu haiwezi kurudi vile ilikuwa mbeleni, haiwezi kuwa tight. Ndio maana utapata wewe kama mwanamke unaanza kulalamika, my man, my boyfriend alikuwa ako sawa, alikuwa ako mpoa, alikuwa ananipenda, alikuwa ananishughulikia pale kwa bed before tuzae. Sasa vile nimezaa amenilenga, hata anishughulikii. Ni kwa sababu wewe ndio uko na shida. Aliingia pale baada ya kujifungua, ile siku sasa imefika ya kuchapa miti, akapata hii kitu imekuwa kubwa kushinda vile ilikuwa mbeleni. Ni kwa sababu wewe kama mwanamke umekataa kuchukua hatua, jukumu la kujirudisha, kujiweka, kujitunza, nunu yako ibaki ile ambayo inafurahisha huyu mtu wako. Unabaki hapo na tu excuse, tumejifungua. Na ule mwenye amejifungua watoto 10 na nunu yake iko tight, utamwambia nini? Mwanamke ambaye amejifungua anatumia maji ya warm ambayo iko na chumvi for 1.5 weeks ama hata 1 week kwa kuosha ile nunu yake, kurudisha ile nunu yake kwa shape yake, kwa sababu ya kile kidonda chumvi inasaidia. Alafu from there unatumia maji ya baridi continuously siku zote kuosha nunu. Unaweza osha mwili wako kwa maji ya warm ama maji ya moto ukitaka, lakini pale kwa nunu unafanya ni kama kurinse kwa maji ya baridi, ndiyo ile nunu iweze kukua inabaki na ile grip yake, inarudi kukua tight. Jambo la pili, kuna hawa wanawake ambao wamejifungua. Amejifungua leo, in 1 week, 1 month, mwanamke umekaa tu bila ngoza, umejiachilia, unakaa umefungua mguu. My sister, ukikaa hivyo nunu haiwezi rudi vile unataka, because umeshinda umeiwachilia tu wazi. It's supposed to kukua imejishika hivi, kupata ile joto. Hakuna kidonda kinapona kaa kimefunguliwa hivi. Kidonda lazima kishikanishwe pamoja ndio kiweze kurudi kwa ile shape yake. Na zaidi unavyokaa kama umefungua mguu bila hata kufunika, ile hewa wakati inaingia, unavuta hewa ndani. Kumbuka pia nunu yako inapumua, so ile hewa vile unavuruta ndani, inafika mahali unaketi, nunu inanyamba tu. Ukipigwa kuni inatoa tu hewa, sababu ulijaza hewa wakati ulijifungua. Be safe. Wacha kukua mtu uko careless. Alafu inafika mahali unaanza kulalamika jamaa yako hakupigi kuni, alikuondokea, ako na mipango ya kando. These are some of the reasons mwanaume anakuacha. Alafu wewe ndio unawika unasema cheater is cheater.
Yeah, cheater is cheater. Ukiwa wewe umewachilia kuma yako hapo kama bakuli, of course atatoka enda dinyane huko nje. Ni nani anataka kucheza ndani ya bakuli kama si kuweka chakula ndani ukule? Hata kama ni wewe. Unapata jamaa anakudinya tu, anaweza kuwa akona kakitu hivi lakini anakudinya na kuridhisha. Na mtu akona kakitu hivi lakini hajui kukatumia. Mtu anaweza kuwa na bolingo na akudinya akuridhisha. Sasa unapata msee umeona hii kuni iko sawa, lakini akiingia hivi hakufanyii ile kitu ulikuwa unataka. Utakaa hapo? Huwezi kaa hapo, huwezi shinda hapo. Mtu anakuwaste tu. Wewe unaamuka baadaye unaenda kwa bafu kule ama kwa choo ukujiridhisha, huwezi. Of course utatafuta mtu wa kukufanyia hiyo kazi. Umeelewa? So hii excuse ya ati tumejifungua, niko na watoto, wachana nayo. Wewe jua vile unaweza jitunza, kujiwekea nunu yako ikuwe tight, fanya exercises, osha nunu yako kwa maji ya baridi, na mwanaume ataenjoy sex after birth. Hii kitu inaleta shida sana. Mwanaume, hakuna mwanaume ambaye anataka kitu ambayo inakaa bakuli. Hakuna. Wacha kupatiwa motivational speaking huku nje ati yule mwanamke mwenye uko na yeye is just the same na yule ambaye wako tofauti bro. Kuna huyu mwenye uko na yeye amejifungua, ako careless, amejiwachilia tu. Kuna ule ambaye ako pale nje amejifungua, ako na watoto 10, huyu wako ako na wawili, lakini unadinya ule wa 10, nunu yake iko tight, huyu wako amejiwachilia kama bakuli. Na unaambiwa hapa wako tofauti, wako same. Hawako same unless they get that knowledge, unless wapate kujifunza kitu kuwa after birth inafaa ufanye kitu fulani, ufanye kitu fulani. Na wewe kama mwanaume pia inafaa ujumuike pamoja, uingie katika hii program ya kumkalisha chini, kumwelezea, hey, hii nunu yako ama mazee hauko vile ulikuwa before ujifungue, what's happening? Pia wewe take an initiative ya kusupport, ya kuweza kusaidia hapa ndio hii kitu irudi vile unataka. Sex after birth. Baada ya mwanamke kujifungua ndo mipango za kando huanza. Sababu number 1, mwanamke ana divert attention yake kwa yule mgeni, anasahau huyu ambaye ni mzoefu wa pale kwa boma, which is mtoto mkubwa kwa ile boma. Ana divert attention kwa mtoto, anasahau huyu. Mwanaume pia anahitaji attention. Number 2, nunu yako haiko vile ilikuwa mbeleni, sababu umejiwachilia tu, hautaki kufanya jambo. Number 3, hauko, uko kimwili lakini mentally hauko. Pale kwa bed you're not active. Na my excuse, oh, mgongo nimechoka, mtoto amenisumbua. Pale kwa bed maziwa yananuka tu, we mwenyewe unanuka maziwa, hujitunzi, hujiweki poa, kwa sababu umejifungua sasa, umejiwachilia huko tu, you are just there. Haoni yule mwanamke ambaye alileta before ajifungue, anaona mtu mwingine tofauti. Ni nini what will stop him from going outside? Ni nini? Nunu yako iko loose, haumpatii attention, maziwa ndio inanuka pale kwa bed, we mwenyewe umejiwachilia tu hivyo, humshughulikii tena. Of course ataenda kutafuta mtu mwenye anamshughulikia, mwenye atampatia ile kitu ambayo anataka, mwenye atamfanyia vile wewe ulikuwa unafanya mbeleni. Sasa utakuwa tu pale kwa boma kama wife, lakini ako na mahali penye anapata uhondo.
Mbona usichukue jukumu uweze kupata uhondo at the same time ukuwe wife? Kamua mwanaume asubuhi, mkamue jioni. Hatakuwa na hiyo uwezo wa kuenda kukamuliwa huko nje. Juu anatoka kwa nyumba kama ameshakamuliwa, anarudi jioni anakamuliwa kamula mlale. Sijui kama unanipata. Sex after birth. See you in my next video. Make sure to share this video ndio iendee wanawake ambao wanasema sijui watu wamejifungua watoto wawili, wamejifungua watoto tano, na kuna wamejifungua watoto 20 na kuma yake iko tight. Wewe umejiachilia hapo kama mgomba wa ndizi, bakuli. Nilivyokuambia, mwanamke ambaye amejifungua nunu yake ni tamu, na si siri, ni kweli, lakini itategemea na wewe mwanamke umejiweka vipi.